Alafu Yakobo akawa wa pili kutoka.
And Jacob was next.
Na unafahamu maisha yao jinsi yalivyokuwa
And you know how their lives were
katika masuala ya mahusiano yao na wazazi.
in the question of their relationship with their parents.
Lakini unaona jinsi ambavyo Esau
But you see how Esau
alipoteza haki yake ya uzaliwa wa kwanza
lost his birthright of being a firstborn.
na akapoteza vile haki ya urithi vile vile
And he also lost the inheritance right
kwa mambo madogo madogo.
for minor, minor things.
Lakini leo siongelei habari.
But today I'm not going to speak about that.
Na baada ya Yakobo kuona ya kwamba
And after Jacob had seen that
tayari kuna uadui kati yangu na kaka yangu,
there is enmity between me and my brother,
na hata mazingira sasa hayaruhusu mimi kuendelea kukaa katika nyumba ya baba yangu na mama yangu,
and even the environment doesn't allow me to keep staying in the house of my father and my mother,
kwa sababu inanipasa niondoke,
for I'm supposed to flee.
vinginevyo maisha yangu yatakuwa hatarishini.
Otherwise, my life will be in danger.
Sikiliza Rebeka anavyomwambia ambaye ni mama yake.
Listen what Rebecca says, the mother.
Rebeka akamwambia Isaka,
Rebecca told Isaac,
rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi,
I'm weary of my life because of the daughters of Heth.
yaani binti wa mataifa.
That is the daughters of the non-believers.
Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za nchi,
If Jacob takes a wife of the daughters of Heth,
maisha yangu yatanifaidia nini?
like these who are the daughters of the land, what good will my life be to me?
Ni miongoni mwa wazazi ambao wako makini sana kwa watoto wao,
She's among of the parents that are very careful about the life of their children.
yaani wanaona wanahusika sana na maisha ya watoto,
They feel that they are involved with the life of their children.
hawaachi watoto waende tu hivi hivi
They don't leave their children to go anyhow in their lives.
katika maisha yao. Akamwambia mmewe Isaka,
He told her husband Isaac,
kuendelea kuishi kwa Yakobo mahali hapa
for Jacob to proceed living at that place
itapelekea kuoa wanawake wanaoonekana katika maeneo haya,
will lead for Jacob to get married to the women that are seen in that locality.
na kwa sababu tamaduni zao sizipendi,
And because I'm not impressed by their culture,
kwa kweli hazipelekani na maadili ya kiroho,
truly they don't match with the spiritual morals.
inanifaidia nini mimi?
What is it good to me?
Anaendelea kwa kusema, sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili.
He keeps saying, chapter 28, verse 1 and 2.
Basi Isaka akamwita Yakobo,
Then Isaac called Jacob and
akambariki, akamwagiza, akamwambia,
blessed him and charged him and said to him,
usitwae mke wa binti za Kanaani,
you shall not take a wife from the daughters of Canaan.
ondoka uende Padani Aram.
Arise.